Nitakupeleka Zanzibar mimi tukakule nani hiyo. Muone kwanza. Wewe nitakupiga makofi mimi.
Ah, unajua bosi wangu, hii nyumba ulitoa hela nusu. Sasa kuna mtu amejitokeza ametoa hela kamili. Sasa kama dakika mbili tatu hivi hela yako itakuwa tayari, itakuishia kwenye akaunti. Na huyo tajiri aliyonunua hii nyumba ndio ambaye akafanya fanya usafi kama unavyoona hivi hivi hapa na hapa namsubiria yeye afike ili atoe hela ya watu wanaofanya usafi.
Hela yangu sijampa mkononi. Nataka nitumie kwenye akaunti yangu kama nilivyomtumia yeye.
Ah, ni swala subira tu, subiri tu hapa dakika 0 tu hapo, mambo yatakaa sawa tu. Na tajiri mwenyewe ndio yule bwana, muona yule. Yule ndo alionunua nyumba. Bosi! Safi tu, hamna shida, njoo. Tajiri yule.
Haina shida.
Ah, Delila, kwanza kabisa nafsi yangu ina amani kukutana na wewe hapa.
Be.
Unajua nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana na nikawa najiuliza ni lini nitapata nafasi ya kukutana naye Delila, kisha nimsimulie ama nimwambie vile ninavyojisikia mimi kwenye nafsi yangu. Ah, lakini kinanishangaza kitu kimoja tu, ule msemo wa Harmonize wa kusema kwamba vitu vizuri vyote kwenye dunia ni vya shetani, ukawa hata wewe ni miongoni mwa hao mashetani.
Naomba ongea pointi yako ni ipi? Unanisimamisha unaniganisha na choo kwenda kupika huko.
Sawa, ishi na watu kama sisi magangster, au sio bwana eh? Hata tukifatana hivi barabarani, mtu anajua yule mwanamke amefatana na nani, na mwanaume. Sasa wewe unaenda kufatana na lile lijitu, hata kuvaa lijui. Na kuna siri nataka nikuibie,
Siri gani?
ulikuwa hujui. Yule bwana wako ameishi Zanzibari, yule amekula sana urojo, na pale alipo yule hana marinda, yule ni binti marinda. Kama ulikuwa hujui, mimi leo ndo nakwambia.
Sio kweli.
Nisikilize sasa Delila, yani kiukweli tu mimi nataka kuwa na wewe, nimetokea kukupenda sana Delila.
Hapana, naomba usinishike.
Yani nitakupa kila kitu unachokihitaji wewe kwenye ulimwengu huu.
Kwa hiyo kuzunguka kote ulikuwa unamaanisha unanipenda, si ndio?
Delila, naomba usinifanyie hivyo.
Ah, hapana, siwezi. Mimi siwezi kushare na wanaume wawili, siwezi.
Nakuomba sana Delila. Delila, usinifanyie hivyo Delila.
Wewe nimekukosea nini? Hivi mimi nimekukosea nini kijana kama wewe? Wewe mwambie huyo nisikilize. Wewe acha dharau, umenisikia? Wewe yule mwanamke niliyokuwa na mimi sio kahaba kama huyu kahaba. Huyu nilimwacha kwa sababu